Mr. Maxmilian ni siku ya jana alianza kuja baba na alikuja mida ya saa 4, alafu akaja mama mida ya saa 5. Mida ya saa 4 mimi baba ndo nilimfungulia na alikuwa yuko sawa, alikuwa na tatizo lolote. Lakini mama alipofika alifunguliwa na mtu mwingine, na ndo alisema na ni mfanyakazi, akasema kwamba mama amelewa. Na alikuja chumbani kwetu akagonga afunguliwe zipu ya nguo, kama amefunguliwa na kwenda chumbani. Lakini pale pale baada ya kufika chumbani hazikupita dakika nyingi, akaanza kuongea maneno ambayo sio mazuri, akanatukana kwa muda mrefu, na baba alikuwa amekaa kimya. Lakini baada ya hapo ndo tukawa tumereact na sisi kutoka chumbani kuona nini kinaendelea. Walikuwa chumbani kwao wameshafunga. Kasikia milio mitatu ya risasi. Sasa kupiga kelele kusema nini kinatokea, kamsikia baba anasema kwamba mimi nataka kujiua. Anasema nataka kujiua na akahesabu pale pale 1 2. Mimi nikaa nimepiga kelele na kuambia baba usifanye hivyo, utatuacha na nani? Lakini baada ya kuambia vile, kamuona baba kama yuko sawa, japokuwa sisi tulikuwa tujaingia kule chumbani kwao. Tukaona wako sawa na wanaongea vizuri, sauti ya chini. Mama nikamsikia anaomba msamaha, anamwambia baba amsamehe kwa kilichotokea. Na baada ya muda sisi tulivyoona wako sawa, tukawa tumetawanyika. Ndio niliposikia mlio wa risasi wa mwisho na kukimbia, nikamkuta mama anajivuruta, damu zinamvuja, anaongea kwa shida, na akasema kwamba baba yenu ameshafariki, kajilipua na risasi. Na akasema yeye tumwaishe hospitali maana ndo aliyebaki kutusaidia.
Jeni Maregesi ni jirani wa marehemu. Usiku tulisikia milio ya risasi na kwa sababu tulikuwa hatujui kinachotokea tukajua ni majambazi. Tungali bado tunatafakari nini tufanye, maana tulikuwa tumejua labda mtaa umetekwa. Tungali bado tunatafakari, tukasikia mlinzi getini kwetu anagonga, anasema mama, mama, mnahitajika huku. Tulipotoka tukakuta watoto wanalia, wanatuambia twende mumsaidie baba, anakufa, mumwaishe hospitali. Kwa hiyo tukaja mbio kuja mpaka chumbani, tukakuta damu nyingi chini, tukamkuta amelala kitandani. Kabla tujachukua uamuzi wa kwanza kumbeba, nikawa nimemshika kumcheki ana hali gani, kweli alikuwa amekwisha kukata roho. Nikawaambia watoto tutulie, alafu tujue cha kufanya kwa sababu hatuwezi kumpeleka hospitali, alikuwa amekwisha kata roho kabisa. Kwa hiyo hatua tuliyochukua, nilipiga simu polisi. Basi tukasubiri polisi wakaja. Hicho tu ndio tunachokijua.
Nantaika Kabumbile. Mimi ni mwenyeji wa hapa Mahina na huyu mama aliyefariki ni mwenyekiti wangu wa chama. Nilipigiwa simu usiku kwamba Teddy Malulu amefariki. Ikabidi tuje tusogee katika hili tukio, tukamkuta ameshampeleka hospitali na tukaenda mpaka Bugando tukakuta mwenzetu ameshafariki. Tukajumuika hapa nyumbani kwa marehemu, ndio mpaka sasa hivi tuko hapa.
Mimi kwa majina yangu ni William Lucas Ngongo ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Kanyenyere kata Butimba. Taarifa hizi nimezipata kwenye muda wa saa 11 alfajiri kwa sababu bwana nilikuwa namfahamu, nilisikitika sana na iliniuma, ikabidi nije eneo la tukio asubuhi. Baada ya kufika nikakuta mwili umeshapelekwa hospitali, lakini baadaye nikapata taarifa kwamba hata yule mama wa familia naye kashafariki tayari. Tukio la mauaji ya kupigana risasi, hii ni tukio la kwanza. Migogoro mingi kwa ya kifamilia huwa inafika ofisini kwangu na tunaitatua. Unaona, tunaitatua vizuri, watu wanaondoka, hakuna tatizo. Lakini sasa mnaweza kutatua, lakini kumbe jambo bado linafukuta chini kwa chini, lakini haijai kutokea. Mara nyingi naposhauri Hususani mimi sije kuona tatizo yote ambalo fanya limetokea.
Ni kwamba tarehe 25 mwezi huu wa 5 mwaka huu kwenye majira saa 4:15 za usiku katika mtaa wa Kanyerere, kata ya Mahina, wilaya ya Nyamagana hapa Mwanza, kuna mtu anaitwa Maxmilian Ngedere Tula, yeye ana miaka 40 na ni mkazi wa huo mtaa wa Kanyerere. Alimjeruhi kwa kumpiga risasi mke wake kwa kutumia bastola ya namba BJ 30666 yenye usajili namba 00103129 maeneo ya mgongoni na risasi hiyo kutokea tumboni, lakini vile vile kwenye mguu wake au paja lake la mguu wa kulia. Huyo mke wake alifahamika kwa jina la Teddy Patrick, ana miaka 38, yeye ni mkazi wa Kanyerere. Na alikuwa anaishi pamoja katika hiyo nyumba ambayo tukio limetokea. Inadaiwa au inasemekana kwamba wawili hao wote walikuwa ni wafanyabiashara wa samaki, na mwanaume, yani kwa maana bwana Kedere, yeye alikuwa anamiliki silaha hiyo kisheria, na inadaiwa kwamba muda huo walikuwa wametoka kwenye shughuli zao hizo za biashara. Sasa wakiwa ndani chumbani walisikika wakiwa wanagombana, yaani ilikuwa inaonekana kama hakuna maelewano kati yao. Ndipo baada ya muda mchache zikasikika au ikasikika milio ya risasi kadhaa kule ndani, maana kule chumbani. Kutokana na sauti zile ya risasi, majirani walitoa taarifa ya polisi, lakini wengine wakaweza kufika mpaka pale baadaye akiwa na polisi, na ukamkuta huyu Bi Teddy Patrick akiwa analia kwa maana ya kupiga mayowe na akiwa amejeruhiwa katika maeneo hayo ya mgongoni, kutokea tumboni na kwenye eneo hilo la paja kama nilivyokuwa nimeeleza paja la kulia, na huku akiwa anaomba msaada ili aweze kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini mume wake tayari pembeni alikuwa amelala na alikuwa anaonekana kwamba tayari ameshapoteza maisha, kwa sababu inavyoelekea baada ya kufanya tukio lile la kumjeruhi mke wake, na yeye akaamua kujipiga risasi kifuani eneo hili la kushoto hapa. Mimi natoa wito kwa wakazi wa jiji la Mwanza, ni vizuri waache kuchukua sheria mikononi. Kama watu wametofautiana katika labda mali ama katika masuala ya mahusiano ndani ya nyumba ama lolote, ni vizuri waende katika mahali ambapo wanadhani inaweza kusuluhishwa juu ya meza na kuweza kuepusha madhara makubwa kama ambayo yametokea kwa hawa wanandoa, kwa sababu sasa hivi watakuwa wameshaacha watoto wao wakiwa hawana baba wala mama, na inasemekana walihamia kwenye hiyo nyumba yao Jumapili iliyopita, na wameingia kwenye makazi mapya na nyumba ni nzuri sana, na nilikuwa nadhani au kweli kila mtu alikuwa watakia waweze kuishi vizuri katika sehemu nzuri ambayo walikuwa wamehangaikia siku zote, wakae mahali pazuri na watoto wao. Lakini ndio hivyo, huyu bwana Maximilian akaamua kuchukua hatua hiyo na kuweza kupoteza au kuondoa maisha yake na kuondoa maisha yao.